Karibu tena mtazamaji, tumesalia na dakika kidogo. Kwa haraka haraka, mlienda PGH, mtoto akaambiwa, alichukuliaje mtoto?
Tukaenda. Tulienda hospitali. Mtoto venye aliambiwa the following day tulikuwa admitted. Mtoto the following day nikapata, mimi ndiye niliitwa, nikaambiwa mtoto ako na cancer na ni stage 4 cancer. Na daktari wakaniambia inabidi tuende counseling ya haraka haraka. So the following day tukaenda counseling na yeye, lakini mtoto hapo ndipo alikuja kujua ukweli. Cause daktari walipeana option mbili, afanyiwe radiotherapy na option ile mzuri ni amputation. Mara ya kwanza mimi sijaisikia amputation, mtoto hajaisikia. Akauliza daktari hiyo ni nini? Akaambiwa Karen unakatwa mguu.
Mguu.
Nakwambia tulilia, Lulu tulilia na mtoto wangu na tulikuwa sisi wawili. Mtoto alilia sana. Akaniambia mam, mimi siwezi tolewa mguu yangu. Mimi kama ni kukufa na kufa na mguu, siwezi tolewa mguu. Akaambiwa ni kweli Karen, hii mguu ni labda itolewe ama muuze shamba. Tukaenda, tukatoka hiyo kitu ikakuwa distracted kabisa, tukaenda. Karen akaenda kwa ward, nikaenda home. Nikaambiwa the phone ndio tukuja na mamangu. Mamangu elewa hajui, familia haijui ni nini. Venye tulikuja na mamangu, mamangu akauliza shosho, unajua mtoto wako, huyu mtoto shosho ni mgonjwa. Akauliza wapi? Akaambiwa mtoto wa uka shosho wako na kansa. Shosho akauliza daktari ati kansa yeye, lakini akaambia madaktari si, lakini si atapona. Akaambiwa atapona, lakini itabidi tumkate mguu. Bado tukalia sisi wote na mamangu na mtoto, tukasukumana, mtoto akarudishwa kwa ward, tukaenda nyumbani. Kutoka hapo akapanga biopsy ya kuonyesha huyu mtoto hiyo mguu venye iko. Hiyo biopsy ilitoa hiyo mguu iko worse. Iko stage 4, mguu imekuliwa kabisa. Akafanywa biopsy, akatolewa bone marrow na ndio ileta iko na stage 4 cancer ni ukweli. Wakasema amputation ifanywe haraka. Kutoka hapo kansa kuguza inaanzaga sasa kuenda kabisa. Mguu ikafura, mguu ikakuwa kubwa, mtoto amelazwa hospitali.
Akakatwa alafu.
Alikatwa mguu. Na alikatwa akiwa na damu 4 pints. Ilikuwa emergency juu mguu ilianza kuoza, ikaanza kunuka, ikakaa ni kama ikataka kukatika, na saa hiyo mguu inatoshana ni kubwa hata kuliko kichwa yake yote. Mguu ni kubwa kabisa. Mtoto wangu alifanyiwa amputation. Wakati alifanyiwa amputation tukaanza chemotherapy. Tukaenda chemotherapy, tukaenda chemotherapy na mtoto akakuwa sawa na akakaa ako sawa sana. Tukaenda nyumbani na tukakaa. Tukapewa appointment ya 1 month na madaktari wa KU na wa MPSHA. Tukakutana na wao Mathari Hospital. Kuangalia mtoto akaniambia mtoto anakaa ako sawa. Na mtoto ni kama hata kama amebakisha kitu ni kitu kidogo sana. Mtoto atakakaa. Mtoto ako sawa. Tukaenda nyumbani. Nikapigia mtoto, mtoto akakuwa sawa. Tumeingia 2021. Na leo wakati wa mtoto ako sawa sana. 2021 amekuja Nairobi kwa sister yangu hapa Utawala na akakuwa mnono hata kunishinda. Kumbe kansa iko ndani. Mimi wakaanza kusema mtoto anaumwa na pafu moja hii. Nikamwambia sister yangu hebu mpeleke hapo Riara Hospital. Wenye alipeleka hapo akasema mtoto ako na pneumonia, akapewa dawa za pneumonia, akakuwa worse. Nikamwambia weka mtoto gari za Nanyuki akuje nyumbani. Wenye mtoto alikuja nyumbani mimi kumwangalia, niliona mtoto anakaa white. Nikamwambia tena hauko sawa. Tukaenda hospitali the following day. Tukaenda PGH kuangalia mtoto, wakaniambia haraka sana apelekwa CT scan. Kupelekwa CT scan kukuja, mtoto hana lung moja. Kansa ishakula lung moja. Hiyo miaka tumekaa hiyo miili 2020 21 ashakuliwa. Sasa hiyo tuko Oktoba 2021. Wakaniambia sasa mama enda nyumbani kesho ukuje tukuambie. Wenye mimi nilienda nyumbani the following day ndio nilikuja wakaniambia hakuna kitu tunaweza fanyia mtoto. Ni kama ni hivyo. Nikawauliza ni hivyo aje, wakaniambia huyu mtoto hana masiku. Lulu nilipewa 3 weeks. Nilipewa 3 weeks. Mtoto sasa hiyo ako kwa kitanda na haelewi nini naendelea. Nimeanza kujua sasa mtoto anaenda in 3 weeks. Lulu mtoto wangu alikaa hivyo, akaingia mpaka kwa diaper. Mtoto akakuwa worse. Nikaambiwa si ni siku moja tu nikute mtoto hayuko. Lakini Mungu ni mwema. Hiyo siku yake ndio aende. Mungu alifanya nikafika. Wenye nilifika mtoto kuniangalia alijua anaenda yeye mtoto. Aliniambia mama leo usinifanyie kitu, lakini karibia kwangu. Akaniambia ni hug. Mtoto alinihug, huyo msichana wangu. Akaniambia ni hivyo, enda. Na saa hiyo kitu kama siku mbili alikuwa asha text second born wangu. Akamwambia ujue mimi ninaenda, nitakuachia hii kiti ya first born. Uangaliage mamangu na ushunge boma. Ufanye chenye nikifanyia mamangu kwa hii dunia. Ujaribu kabisa na usiambie mamangu nitaenda. Wacha siku moja apate nimeenda, usimvunje roho. Huyu mtoto akanyamazia. Mimi hiyo siku mtoto alinihug. Mtoto Akalala. Nikaambia Mungu usifanye mtoto anaenda kama ninaangalia. Nipe tu dakika kidogo niite familia. Nikapigia babake, daktari wakapiga babake na mamake. Watu elewani. Wakakuja haraka haraka venye walifika. Wakaangalia mtoto. Sasa mtoto ni kwenda anaenda. Lakini mimi nimefunga, nimeambia mtoto asikufe kama niko kwa hizi hospitali. Na mtoto alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananiambia mama, nitakuacha tu. Ninakuhurumia na sina la kukufanya. Nitakuacha. Fikiria juu ya watoto wengine. Uko na watoto. Lakini mama, mimi kwa sasa siwezi nikakusaidia. Lulu venye tulitoka hospitali, mtoto wangu aliaga saa 4 usiku. Karen alienda. Mwenye alikuja asubuhi alipataga na crutches, kwa sababu alikuwa anaenda na crutches. Sasa alikuja tukapanga mazishi ya mtoto. Mtoto wangu alizikwa. Karen alienda hivyo. Na nikakaa tu. Nilizika mtoto. Hiyo ni kansa ya pili imue ya lungs, stage 4. Lakini alikuwa ananiambia mimi sitaenda mpaka India ama wapi. Nitakufa na siwezi tolewa mguu na nikuwe ninatolewa kitu ingine. Wacha nikaange tu hivyo. Alienda hivyo, lakini nikamwambia nitaishi kukua mamako hata ukienda India kubali tu. Akaniambia hapana. Lakini mtoto wangu alienda hivyo Lulu, tulizika mtoto, tukaanza maisha na hawa watoto wengine. Lulu, Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo mazishi, Mungu akaleta Msamaria mwema, akachukua huyu msichana wa pili, alikuwa mwerevu, akampeleka nursing school. Lulu, msichana wangu amegraduate last year. Huyu msichana alifanya theater. Lakini huyu msichana sasa ako na certificate, ako na passport, mtoto hana kazi.
Na wewe mwenyewe?
Mimi nafulianga watu nguo. Huyu third born amemaliza form 4 last year but one, lakini hana karatasi hata moja. Cause tuko na fees balance shule je alisomea. Mimi saizi naombanga Mungu akaweza kusimamisha hata sio hao watoto. Huyu msichana akiweza pata kazi, anaweza timiza lenye huyu first born alimwambia. Nakwambia msichana yuko kazi sahi. Anasaidianga sister yangu, anapata tu kazi tu akufua. Lakini saizi ananiulizanga, mam, nimegraduate nitafanya nini?
Pole sana mama. Kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Pole sana.
Itakuwa sawa.
Na kuhusiana na yule ambaye yuko amemaliza lakini hana makaratasi, na imani kulikuwa na directive juzi ya serikali kwamba kila mtoto arudi achukue makaratasi yake, serikali iachilie makaratasi. Na imani kwamba ukienda labda ataweza kupata, lakini kwa mtazamaji anayemtizama Bi Rose ndani ya studio, ni kisa cha kusikitisha. Pole sana, umepitia masaibu mingi tangu ukiwa mtoto hadi ukamuuguza mama, mama akapona, ukapata tena mzigo wa mtoto wako ambaye aliweza kufariki. Pole sana. Na kwa hivi sasa unafanya kazi ya kufua na hauna biashara yoyote.
Sina biashara.
Na mtazamaji, kama umeona kuna nambari yake ya simu ambayo tumeweza kuiweka hapo kwa yule ambaye angependa ama ameguswa sana na simulizi yake, labda kwa haraka haraka tuweze kutuambia nambari yako ilikuwa ni gani? Nambari ya simu.
Zero. Nambari yangu ni 0725 168 648. 0725 168 648.
Okay. Na inajiandika jina gani?
Rose Munyere.
Rose Munyere, mtazamaji, ndio mgeni wetu siku ya leo, na kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba nitakuwa na wageni wawili. Ningependa kumtambulisha mgeni wangu ambaye ameingia kwa hivi sasa, ambaye itakuwa ni mgeni wetu wa pili hapo mwendo wa saa 7:25 baada ya taarifa kuu. Labda kwa kifupi tu uweze kutueleza ni yapi yaliyokusibu briefly, ukiangalia ile kamera kwa haraka haraka.
Kwa majina naitwa Irene. Nilikuwa nimekuja Nairobi kutafuta kazi.
Ni nini ulifanyikiwa kwa haraka haraka tu?
Nilikuliwa na fisi, watu walinitupa Safo. Nikapoteza macho na mkono.
Okay, sawa.
Ndio.
Na ndio kisa chake ambacho tuweze ukisikiza baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, na kusihi uendelee kuwa nasi. Baada ya taarifa kuu nitakuwa na mgeni wetu wa pili siku hii ya leo, na kwa dada Rose ningependa sana tuweze kumsaidia siku hii ya leo, angalau pia awe na uso kutabasamu siku ya leo anapotoka katika studio zetu.